Kuna hii interview ambayo MARIOO ameifanya kama siku kadhaa, kama sio tatu nne nyuma hivi, pale East Africa Radio kupitia kipindi cha Planet Bongo. So nilikuwekea sehemu moja tu ya kile ambacho alikizungumza, kuna vingine labda vilinipita. So leo nimekutana na hii clip yake inasambaa mtandaoni akiwa anazungumza kuhusu PAULA, mwanamke wake. Hapa alikuwa akizungumzia issue ya kipindi kile iliyotokea kati ya PAULA na RAY VANNY kurushiana maneno huko mtandaoni na nini, unafahamu eh? So MARIOO hapa anasema kwamba alikaa kimya kipindi kile kwa sababu yalikuwa hayamhusu, ila sasa hivi mwanamke wake ametulia. Kwa hiyo ikitokea mtu yeyote amejichanganya kumchokoza, basi lazima atadili naye.
Sasa hivi mchumba wangu kashamaliza nao watu wote. Hana shida na mtu wote, kaamua kutulia na maisha yake.
Okay. Mm.
Atakayemchokoza. Amegombana sio na ex wake, wameshambana kishenzi, mimi nimeona, nimekausha. Unaelewa vizuri kwa sababu ilibidi iwe hivyo. Hainihusu. Unaelewa vizuri mzee Sam?
Ndio, ndio, ndio.
Maneno maneno wametupiana huko sijui na baba yake wa zamani, nimekausha kwa sababu hanihusu.
Mm. Yeah.
Mambo yote yashaisha.
Mm.
Sasa hivi mtu yote mchumba wangu katulie sasa hivi. Hataki stress na mtu yote.
Sikize.
Mtu yote sasa hivi. Unaelewa vizuri? Mtu yote. Kwa sababu mtoto katulia. Hana shida na mtu.
Ndio, ndio. Ndio maana sasa amefulia.
Unaona vizuri, watu wanasema sikafulia, lakini mtoto yuko zake katulia, hana shida.
Yeah.
Yuko sawa.
Okay.
Unaona kama kubadilisha maisha yake ndio maana. Yaani sasa hivi mtu yote.
Hapana, malizii.
Unaona vizuri? Yote. Kwa sababu mtu sasa katulia, mnataka nini?
Malizia sasa, mtu wote atafanya.
Yaani mtu yote sasa hivi.
Eh.
Eh?
Mhm.
Mtu yote akiatimba sasa hivi.
Eh.
So huyo ni MARIOO akizungumza kwamba mtu yeyote sasa hivi atakayejichanganya kumchokoza mwanamke wake, basi nafikiri kwa kauli hii lazima atadili naye, hawezi kukaa kimya tena kama ambavyo ilikuwa kipindi kile. Anasema kipindi kile alikaa kimya yapite yale kwa sababu yalikuwa hayamhusu. Sasa yalishaisha, isitokee tena mtu analeta chokochoko kwa mwanamke wake, basi lazima tatizo litatokea, au sio? Una nini cha kusema kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.